Sasa nimekuja kuwasikilizeni wana Longido, tunataka tupeleke nyama ya kutosha masoko. Mama yetu Rais Dr. Samia kayafungua. Niwaambieni faida ya hizi ziara anazozifanya Mheshimiwa Rais Samia huko ni kubwa mno. Moja ya jambo lililonifanya nije kutokana na haya malalamiko makubwa ninayoyapata ya huu mgogoro ya kuto kupatikana kwa malighafi kwenye kile kiwanda pale, nikasema nije kutafuta suluhu. Na hapo nataka niwasikie ninyi wananchi, kwa nini hampeleki ng'ombe pale? Kwa nini hampeleki mbuzi? Kwa nini hampeleki kondoo kufanya biashara pale? Badala yake ng'ombe nyingi zinavuka zinakwenda nchi jirani. Kipi mnakipata kule nchi jirani ambacho hapa hakipo? Mkisema mie ndo nimefika hapa, tutatafuta suluhu ya jambo hilo. Kama shida ni mitaji, nimekuja hapa na mtaalamu wa Benki ya Kilimo, nimemwagiza ya kwamba wafungue tawi hapa Arusha ili iwe rahisi kwa watu wanaotaka kufanya biashara ya ng'ombe, kunenepesha ng'ombe, kununua, wapate mitaji. Sema mkataba wangu huu hapa na mwenye kiwanda, nipe hela. Huyu anatoa pesa, wewe unapeleka ng'ombe pale, au sivyo bwana? Biashara inafanyika, unapata faida, na hicho kiwanda kinakuwa hakiwezi kuhangaika tena kutafuta malighafi. Leo hapa kuna kazi nimeifanya ya kuunda timu. Timu hiyo inatakiwa iwe chini ya rasi na hawa wataalamu wangu, lakini nimeweka pia vile vile na watu wa biashara. TRA atakuweko pale na mtu wa benki atakuweko pale. Kuna vitu tunataka tushauriane. Sisi tunataka tuwaneemeshe watu wetu na taifa lineemeke. Benki ya Kilimo imenihakikishia iko tayari kuingilia kati juu ya jambo hilo. Nimeleta ng'ombe, naondoka na kilicho changu nikafie mbele huko, au sivyo jamani? Ili biashara bwana, biashara haitaki maneno mengi. Biashara ni hivi yani, cha cha, kila mmoja na mpango wake. Aidha inaingia benki au unanipa taslimu lakini tunaachana pale pale. Mimi naenda kutafuta ng'ombe wengine wa kukuletea. Kwa hivyo nimewaachia kazi wataalamu waweze kunipatia majawabu maximum wiki 2. Mimi niwe nimeshapata majawabu. Watafanya kazi hiyo vizuri kabisa. Hakuna kinachoshindikana.